Inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani anachochea kati yao. Na akatuambia vile vile katika aya nyingine, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal maisir, hakika shetani anataka kutia kati yenu al-adawa, wadui, wal-baghdha na chuki. Kwa hivyo ukiona watu wanafanyiana uadui, unajua tu ni matunda
Shetani.
ya shetani. Ukiona watu wanachukiana ni shetani. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani anaweka arshi yake juu ya maji, kisha anapokea ripoti kutoka kwa vile vishetani vidogo vidogo.
Subhanallah.
Yani kuonesha kwa shetani ana dola, ana mawaziri, ana departments kadhaa mbalimbali. Kisha Mtume akatuambia yule anayevalishwa taji na kukirimiwa kwa kufanya kazi nzuri, yule alikuja kumwambia sikumwacha mpaka nilipomfarikanisha kati yake na ahli yake.
Ndugu ahli yake.
Yani yule mwenye kuvunja ndoa, mwenye kuharibu, yule ndo aliyopasi zaidi kwake. Kiufupi ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate hatua za shetani. Khutuwat, kusema hatua, khutuwat. Hii kuonesha shetani ana hatua nyingi za kutupoteza. Umeona? Yani huyu bwana amekaa akatusoma.
Ndio.
Umeona? Kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu anasema fajaala iblisu yatifu. Katika riwaya tufu. Yule ibilisi akawa anamzunguka. Na tawafu huwa si mara moja kawaida. Zile tawafu zetu tunajua ni 7.
Saba.
Ibilisi jua alipiga 7,000, jua mwenyewe. Lakini kiufupi hakumzunguka kama tawafu tunayofanya sisi katika Kaaba ya ibada. Huwa amemzunguka kumsoma, anamwangalia kila angle.
Sana.
Upande huu uko vipi? Upande huu uko vipi? Umeona? Kwa hivyo ibilisi ametusoma, na akakaa chini akapanga plans za kutupoteza. Akaweka hatua. Maulama wanatuambia hizi hatua zenyewe hazipungui 200, ziko nyingi sana. Lakini nambari moja katika zote ni ile aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliposema inna shaitana ayisa ama yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, hakika shetani ashakwisha kukata tamaa kuabudiwa katika bara la Arabu.
Ndio.
Taib, kilichobaki nini? Asema walakin fi tahrishi bainahum, kilichobaki ni tahrish, kuchochea, atie maneno huku na kule, akasirishe huku na kule, kuchemke damu, shona watu waanze kupigana. Hili ndo kubwa alilobaki nalo shetani, na amefaulu kusema ukweli.
Sana.
Maana hata upande huu wa media, katika vipindi vinavyofuatiliwa sana, vipindi vya talk show, pale utapata watu mpaka kuvuliana viatu wakapigana.
Sana.
Umeona?
Sana.
Ushapandishana manini, enda kaangalia kina Tijahul Muakis katika Aljazira, sijui nini. Vipindi kama hivi utaona namna watu wanavyogonganishwa na kutetanishwa mpaka kupigana ndani ya studio live, wakiwa live. Hivi na shetani yanzaghu bainahum, shetani anachochea kati yao. Sisi tumetahadharishwa kitambo na tukaoneshwa mpaka hii khutwa na plani ya shetani, lakini tukaingia wazima wazima, subhanallah, katika khutwa kama hii. Ikatupelekea wapi? Ikatupelekea katika kubebeana silaha, ikatupelekea katika kupigana, ikatupelekea katika kutusiana.
Ndio.
Sheikh Omar, leo mtu na ndugu yake hawasalimiani,
Sadakta.
sababu nini? Wamekhtalifiana pengine katika kusapoti timu, tuseme huyu ni Man U na yule ni Arsenal.
Arsenal sana.
Unaona? Washangaa ukiona watu watamani timu fulani ifungwe na anaifunga si timu yake, lakini basi tu kwa sababu sisi tuna utesi wa siku zote.
Enda
Nani alojenga utesi? Umeona?
Shetani.
Sasa watu wengine wanakosana kwa sababu ya vyama vya siasa, wengine timu za mpira, wengine mirengo mbalimbali.
Sana.
Ushaona? Shetani anaitumia ile katika kama njia katika kutugombanisha, Tukafikia mpaka kiwango kubwa sasa hata katika masaili ya dini. Kuna mtu hamsalimii mwingine kwa sababu akhtalifiana naye katika madhehebu.
Sadakta.
Kuna mtu haswali katika msikiti wa mwingine kwa sababu aleta kunuti alfajiri. Mwingine haswali katika msikiti wa mwingine kwa sababu haleti dua baada ya swala. Umeona? Sasa tukafikishwa katika kiwango hicho. Mwisho ikafika sasa katika kubeba silaha. Kubeba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia hizi zama za mwisho. Akasema satakunu fitanan kaqita'i.